Kuelekea katika Mzizima Dabi, mchezo unaotarajiwa kuchezwa Mei 9, 2024 kati ya Azam FC matajiri wa Dar es Salaam pamoja na watoto wa Msimbazi Simba. Kuna balaa zito katika kila eneo, ambapo Azam FC balaa lao ni katika ushambuliaji. Timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Yusufu Dabo imetupia jumla ya mabao 52 ikiwa ni namba 2 kwa timu zenye mabao mengi ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2023/24. Ipo wazi kwamba timu namba 1 kwa utupiaji ndani ya ligi kuu bara ni Yanga inayonolewa na kocha mkuu MiguelGamondi baada ya kucheza mechi 25 imetupia jumla ya mabao 56. Simba chini ya kocha mkuu Juma Mgunda imefunga jumla ya mabao 47 baada ya kucheza mechi 24, ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo msimu wa 2023/24. Ukiweka kando Simba kuwa ni namba 3 kwenye safu ya ushambuliaji yenye mabao mengi ndani ya tatu bora, ni namba 1 kwa timu iliyoruhusu mabao mengi kufungwa kwa msimu wa 2023/24. Licha ya kwamba Simba imecheza jumla mechi 24 ikiwa Yanga na Azam FC wao wamecheza mechi 25, bado Simba ni namba 1 katika eneo la kuruhusu mabao ya kufungwa kwenye mechi za ushindani. Mchezo pekee ambao uliruhusu mabao mengi ya kufungwa kwa Simba ilikuwa ni ile ya Kariakoo Dabi, ubao wa uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 1-5 Yanga, na bao pekee la Simba lilifungwa na Kibu Dennis. Jumla ukuta wa Simba umeruhusu mabao 23 wakiwa na pointi 53 kibindoni ndani ya ligi kuu bara. Ipo wazi kwamba ukuta namba 1 kwa kuruhusu mabao machache ni Yanga iliyokusanya jumla ya mabao 12, inafuatiwa na Azam FC, hii imeruhusu mabao 16. Timu hizi zote mbili zimecheza mechi 25. Balaa zito kwa timu ambayo imeongozwa kwa kufungwa mabao mengi zaidi ndani ya ligi kuu bara ni Mtibwa Sugar, baada ya kucheza jumla ya mechi 25 imeruhusu kufungwa mabao 43. Timu hiyo ipo nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu bara. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.